Turudi kwenye ile mstari alafu tuende kuomba. Isaiah 21, 28 verse 15, then verse 18. I feel God's power.
Isaiah 28, verse number 15. Because you have said, we have made a covenant with death, and with Sheol we are in agreement.
We are in agreement.
When the overflowing scourge passes through, it will not come to us, for we have made lies our refuge, and under falsehood we have hidden ourselves.
18.
18. Your covenant with death will be annulled, and your agreement with Sheol will not stand when the overflowing scourge passes through. They will.
Listen, in few minutes we are going to pray. Tunapoongea sanda, sanda namba moja ni utambulisho ya kwamba mtu huyo yuko kwenye mstari ya mauti. Sanda namba moja ni utambulisho, inakutambulisha kwenye madhabahu yao. Wafungwa wanaweza kupita hapa, wanaelekea mahali kufanya kazi, tukiwaona tunasema wale ni wafungwa, wako ndani ya gereza, lakini ile nguo waliovaa inawatambulisha. Polisi wanaweza kupita hapa, unaelewa, wale ni polisi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile nguo waliovaa inawatambulisha. Sanda inakutambulisha kwamba mtu huyu hata kama ameanza biashara, yule ni wetu, hawezi kwenda mbali, biashara yake itakufa tu. Yule hata kama amepata mchumba anamwita honey, sweetheart, my chocolate, my kapeti, my nani, lakini hawataenda mbali, hiyo chumba itakufa tu, kwa sababu hiyo sanda inakutambulisha. Namba mbili, sanda is the power of claiming back. Hiyo nguvu inakuita nyuma, inakuvuta urudi ulikotoka. Biblia inasema tumetoka mavumbini na wapi? Na mavumbini tutarudi. Sasa unapovaa sanda, umevalishwa sanda, ni nguvu ya kukuita urudi ulikotoka, kwenye mavumbi ya umaskini, kwenye mavumbi ya kutoendelea, kwenye mavumbi ya kutofanikiwa. This is sanda. Na wewe ukiona mtu huyo akitaka kwenda anafika kwa 50,000, unashangaa anaanza kurudi, anaanza kurudi, kwa sababu sanda inamwambia huwezi kwenda. Kuna watu wako hapa, akipata hela hawezi kupata nyingine mpaka aliyopata ishe kwanza, ndo anapata nyingine. Akipata kanguo mpya, hata miaka mitatu hatapata nguo nyingine mpya mpaka ile aliyopata ile ikichoka, ndo atapata kamuujiza mwingine ya nguo nyingine mpya na kabiatu vingine. Kwa nini? Sanda is the power of claiming back. Inakudai, unataka kwenda wapi? Rudi ulikotoka. Unataka kwenda wapi? Rudi ulikotoka. Unataka kwenda wapi? Rudi ulikotoka. Naongea na mtu mahali hapa. Namba tatu, sanda ni kuanza kuishi maisha yasiyo yako. Biblia inasema Yesu akakutana na mtu mmoja kwenye Marko sura ya 5, alikuwa anaishi kwenye makaburi. Huyo mtu alikuwa anaishi kwenye makaburi. Yesu alipomwona mtu akaanza kupiga, mtu alikuwa anajikatakata. Kwake anaona ni kawaida, anaingia kwenye maisha yasiyo yake. Kuna watu leo wameingia kwenye maisha yasiyo yao. Maisha yake imekuwa ya shida, ya kula nini. Sasa nimeshazoea mimi. Nimeshazoea mimi. Nimeshazoea mimi. Nimeshazoea mimi. Hata yule mtu alikuwa anaishi makaburi na alikuwa ameshazoea yale maisha. Huwezi kuzoea tabu. Huwezi kuzoea shida. Bwana apewe sifa.
Kuna maisha umelazimishwa, umevalishwa. Oh, nampenda Bartimayo. Bartimayo alipoambiwa tu yule anakuita, kitu namba moja, Bartimayo aliamini nikienda kwa Yesu sirudi kama ilivyokuwa. Kitu namba moja, Bartimayo akaondoa utambulisho wake. Biblia inasema akavua ile koti akalitupa. Akasema lazima niende bila koti. Hiyo koti kila mmoja anajua mimi ni kipofu. Hiyo koti kila mmoja anajua ni ya kuombaomba hela. Lazima nivue koti ndio niende kwa Yesu. Leo nimekuja mahali hapa by the power of the Holy Spirit. Kila koti la mauti waliokufisha nimekuja kulivua kwa jina la Yesu. Nimekuja kulivua kwa jina la Yesu. Sipendi tu kuhubiri utainuliwa utabarikiwa bila kuanza kwenye misingi. Hapa sasa nikikwambia unaenda kubarikiwa unanielewa kwa nini unaenda kuinuka. Kwa sababu kuna vitu nimekufundisha. Leo nimekuja kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyekufisha hiyo koti yuko hai au ameshakufa. Nimekuja leo kwa mamlaka wa jina la Yesu. Nivue hiyo koti kwa jina la Yesu. Binti moja amenitumia audio asubuhi ya leo. Ni South Africa, yuko South Africa. Akaniambia, baba, naomba unisaidie. Nimeota niko chooni, alafu sio tu niko chooni, lakini nakula chakula niko chooni. Nikamwambia hizi ni maroho ya laana, ya nuksi waliokufisha na utembea na wewe. Kuna watu wanaotaka watu waliokufa kufa tu ndo wanampigiaka hadisi, ndo wanaongeaka naye. Roho ya kuvishwa sanda kwa lugha nyingine ni roho ya kukosa kibali. Biblia yangu inaeleza Yesu alipovishwa sanda. Yesu, Biblia inasema alipopita kwenye njia ya mauti, Biblia inasema hata uso wake haikuwa na mvuto tena. Yesu alipokuwa anapita kwenye maisha ya roho ya mauti, hata uso wake haikuwa na mvuto tena. Unapovalishwa sanda, kibali inaondoka. Hata kama ukivaa umependeza, watu kama wakuone. Hata kama umesoma, lakini watu kama kuone. Nimekuja leo kwa mamlaka wa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, kila sanda uliyovishwa ikavuliwe leo na inachoma moto leo. Inavuliwa leo na inachoma moto leo. Inavuliwa leo na inachoma moto leo. Ndio maana Yesu alipofufuka hakuondoka na hiyo sanda. Wanawake wakaja kaburini, wakaingia kwa kaburi. Malaika akawauliza, mnatafuta nani? Akasema tunamtafuta Yesu aliyewekwa kaburini. Akaambia, mnayemtafuta hayuko hapa tena, njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Sanda ikabaki, sanda ikabaki. Yesu hakufufuka na sanda, akaacha sanda, akavaa nguo nyingine, vazi la utukufu, vazi la heshima. Leo sanda lako litabaki, utavaa vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi la heshima. Nele shalabo sakaya nele kabaya. Isome Isaya 62 tuende kuomba. Nele kabaya. Nele mando. Mando shaka. Nele kabaya. Nele mando. Nele kayaba. Yeke talaba. Nele kabaya. Nele kabaya. Mando ya kabaya. Nele manda ya baba. Nele manda labama. Mando la katayaba. Nele baba baba. Nele manda yaba. Nisome Isaya 61 verse 3. Nele kabaya. Nele mando shakaya. Nele kabaya. 61 verse 3. Nele kabaya. Nolo kabaya katela. Nolo shakabaya. Nele kabaya ndo shaka. Nele manda ya mo sakaba. Nele kabaya. Soma.
Isaiah 61 verse number 3, the Bible says, to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified.
Yeah. Verse 1.
The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, to the opening of the prison to those who
Listen. Biblia inasema Roho wa Mungu ni juu yangu, amenipaka mafuta. Na leo Yesu amenipaka mafuta nivunje roho ya mauti. Sikiliza mstari wa 3. Anasema kuwaagiza hao waliao katika Sayuni, hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu. Majivu ni nini? Ni vazi la mauti. Unapakwa majivu. Wapewe vazi la taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Leo kuna vazi la sifa, leo kuna vazi la heshima, leo kuna vazi ya kwenda kuolewa, leo kuna vazi ya kwenda kuwa mfanyabiashara, leo kuna vazi mpya inaachiliwa juu yako. Nimekuja leo kwa jina la Yesu. Macho yako ya kimwili haiwezi kuona, lakini kuna vazi ulivishwa, kuna vazi wamekuvalisha. Nimekuja leo kwa jina la Yesu kuvua hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Kuvua hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Tuvua hiyo vazi, alafu tuichome moto leo. Nimekuja kuvua hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti uliovishwa na shangazi, uliovishwa na mjomba, uliovishwa na yeyote. Nimekuja kulivua, nimekuja kulichoma moto. Utatoka hapa leo na vazi la shangwe, na vazi la heshima, na vazi la baraka, na vazi ya kuinuliwa, na vazi la baraka. Maisha yako yanaweza kwenda, watu wakikuona hawatakutambua tena kama mtu wa kulialia, kama mtu wa kukataliwa. Watu wakikuona watasema aliyebarikiwa, watasema huyu ni tajiri, watasema huyu ataenda mbali. Vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la kufaulu shule, vazi ya kuwa mtu mkubwa, vazi la kuwa mbunge, vazi la kuwa waziri, vazi la kuwa mfanyabiashara mkubwa, vazi ya kujulikana Kenya, Afrika Mashariki, Afrika yote, dunia nzima. Nimeleta vazi mpya, nimeleta vazi mpya. Tutachoma hiyo vazi, utavalishwa vazi lingine. Tutachoma hiyo vazi. Una ndoa, lakini ndoa yako ni ya kulialia tu. Unafanya biashara, biashara yako ni ya kulialia tu. Maisha yako ni ya kulialia tu. Nimebeba vazi, nimebeba vazi, ninaichoma moto leo. Unavishwa vazi lingine, unavishwa vazi lingine. Hautakuwa wa kulialia tena, wa machozi tena. Nimeleta vazi, tunalichoma moto. Hiyo vazi iliyovishwa naivua leo. Hiyo vazi aliyokuvisha naivua leo. Hiyo vazi aliyokuvisha naivua leo. Walisema hutaonekana, naivua leo. Hiyo vazi iliyovishwa naivua leo. By power, by fire, naivua leo. Familia yako watashangaa wakikuona ukiinuka, wakikuona ukibarikiwa. Uso ulionao leo, unapotoka hapa, uso wako unaanza kubadilika. Ana alivishwa vazi la kulia kila asubuhi, Ana akiamuka, Penina anamtukana. Penina anasema wewe uzai, mimi ninazaa, hata unapendwa wewe uzai. Ana maisha yake ni ya kulia. Ana anamjua Mungu, Ana anaendaka kanisani, Ana anatoaka sadaka, Ana lakini analia. Maisha ya Ana yalikuwa ya kulia, lakini unaweza kulia leo, hautalia milele. Unaweza kulia leo, hautalia milele. Siku moja ana uchungu kazidi. Mwanamke moja leo uchungu wake unazidi, machozi yake yanazidi. Siku moja ana uchungu ikazidi, ana analia, machozi yanatoka, sauti hayatoki tena, sauti hayatoki tena. Nabii wa Bwana akaja Kuhani wa Bwana akaja akasema, Hana, kwa nini unahangaika? Mbona umelewa? Hana akasema, sijalewa pombe, nimelewa uchungu wa machozi yangu. Sina mtoto, hiyo ndio msiba wangu, sina mtoto. Hana analia. Biblia yangu inasema mtumishi wa Bwana akamwambia, enenda kwa amani, enenda kwa amani, na Mungu akupatie haja ya moyo wako. Hana alipotoka akabadilisha wimbo. Naona mtu mmoja leo atabadilisha wimbo, utapewa wimbo mpya. Mwanamke mmoja aliyetoka damu miaka 12 alivishwa sanda la mauti, alivishwa sanda la mauti. Huyo mwanamke ameenda kwa madaktari, shida yake hayaishi, amepoteza hela, shida yake hayaishi. Huyo mwanamke siku moja akasikia habari ya uzima wa milele, anayevua sanda, Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo mwanamke akasema, leo nikigusa vazi lake, hiyo vazi niliyovishwa itaondoka. Nikigusa vazi lake, hiyo vazi niliyovishwa itaondoka. Nikigusa vazi lake, vazi niliyovishwa itaondoka. Ile mwanamke akagusa vazi la Yesu, kwa lugha nyingine akavishwa vazi la Yesu, hiyo vazi la msiba ikaondoka. Yesu aliposimama akaelewa kuna mtu vazi limebadilishwa, akasema, nani amenigusa? Alipokuja yule mwanamke, Yesu hakumwambia kwamba umepona. Yesu hakumwambia tu kwamba shida yako imekwisha. Yesu akamwambia, kuanzia leo msiba wako imekwisha, msiba wako imekwisha, msiba wako imekwisha. Nimekuja leo niongee na mtu mmoja. Umekalishwa chini miaka yote, umekalishwa chini, unataka kuinuka unashindwa, kibiashara unashindwa. Nimekuja niongee na kanisa hili, unataka kuinuka unakuta kuna nguvu inakuweka chini, lakini Bwana amenituma ili msiba wako iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo. Sema, kila vazi niliyovishwa naivua leo. Sema, kila vazi niliyovishwa naivua leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila vazi, sema kila vazi niliyovishwa. Njoo binti.